Nyie hamjakuwa bado. Bado mnaendelea na safari, hata safari ya maisha hamjaianza. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu mzuri katika taaluma, uwe mwanafunzi wa kila siku. Ukitaka kuwa mzuri katika taaluma, uwe mwanafunzi wa kila siku. Yaani kila siku uwe mtu wa kujifunza na kugundua jambo jipya. Wataalamu wanafalsafa wanasema kwamba kila mtu anaweza kutatua changamoto. Kinachotuponza ni matumizi madogo ya akili. Akili tulizonazo ni nyingi, lakini tunashindwa namna ya kuzitumia. Namba mbili, ruhusu fikira zako kama kijana ziogelee kinyume cha mkondo wa dunia. Dunia inataka ustarehe wakati wa kufanya kazi, kataa. Kuna samaki mmoja anaitwa kambare. Sasa Wasukuma wanaita mumi, sasa sijui wengine makabila mengine wanahitaji. Yule samaki huwa anaogelea kinyume na mkondo wa maji yanakokwenda. Wale wavuvi mnafahamu. Maji kama yanatoka kaskazini yanakwenda kusini, yeye anatoka kusini anakwenda kaskazini. Maisha ya sasa yanatutaka kuogelea kinyume na mkondo wa dunia, kutotosheka na kutoridhika. Usiamini katika bahati, uamini katika juhudi na kufanya kazi. Yawezekana kuna imani inaweza akakufundisha kuamini katika bahati ama katika neema pekee bila kufanya kazi. Tafadhalini, kuambiwa ni kitu kingine na kuamua kukitumia ulichoambiwa ni kitu kingine. Muamini katika juhudi na kufanya kazi. Tunapozungumza katika kufanya kazi ni kujiendeleza, kwa sababu ndio falsafa inayowahusu kwa 100% katika maisha ya sasa na umri wenu. Jambo la nne katika haya matano, jitoeni mhanga katika kutimiza malengo. Unapotaka kutimiza malengo, jitoe mhanga, kufa kupona. Ukiona mtu amefika kwenye hatua fulani, alijitoa mhanga. Ukiona mtu kajenga nyumba nzuri, alijitoa mhanga. Ukiona mtu ana gari nzuri, alijitoa mhanga. Ukimchukia unachukia bure. Hakuna vitu vinadondoka kutoka mbinguni. Mungu anapobariki ulicho nacho mkononi, ameanza kwa kubariki kazi za mikono yako. Kuna jambo jingine, ishi kwa kukubali ukweli unaokuhusu. Kama unahitaji juhudi katika kusoma, usijione msomi. Nimetangulia kusema ukitaka kuwa mwalimu mzuri, lazima uwe mwanafunzi wa kila siku, uendelee kujifunza. Ninayo mengi, lakini hayo yawatoshe.